Hadhi ya mradi wetu na mandhari ya mradi wetu yanaendana kwa kutoa miongozo na maelekezo kwetu, ili mimi pamoja na wenzangu wote tushirikiane, tusaidiane ili miradi hii iweze kutekelezeka. Kwa hakika hili jambo ni kubwa na tuna kila sababu ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyo. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na mkinge na kila la shari. Ndugu zangu wana Mkadini, maelezo ya mradi huu yameshaelezwa, nisingependa kuyarejea haya, lakini ni dhahiri kwamba changamoto ambayo tulikuwa nayo kwenye eneo hili sasa inakwenda kutatuka ndani ya kipindi kifupi kijacho. Nimemsikia mkandarasi hapa ameniahidi kwamba mwishoni mwa mwezi ujao kazi hii itakuwa imekamilika, na dalili zote zipo kwa sababu tumetembelea huko, kazi inaenda vizuri. Namshukuru sana mkandarasi na naamini palipobaki atamaliza vizuri. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Lela, pamoja na timu yako, na kushukuruni sana sana. Kwa kweli tokea asubuhi leo tumekuwa kwenye mkoa wa Kaskazini, miradi mbalimbali tumetembelea, lakini miradi ya elimu almost yote tuliyotembelea mambo yamekwenda vizuri. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, lakini niwahakikishie serikali itaendelea kutoa kila aina ya mashirikiano kuhakikisha wananchi wa mikoa yote ukiwemo mkoa wa Kaskazini, ikiwemo wilaya ya Kaskazini B inapata mafanikio katika sekta ya elimu na sekta nyingine zote. Kazi hii ya hapa naamini imebaki muda mchache sana, asilimia ndogo sana imebaki. Wataalamu hao wakandarasi wetu wataikamilisha, na tuwape nafasi basi waikamilishe kwa salama, ili wanamkadini na vitongoji vyake waweze kuitumia skuli hii kwa mafanikio makubwa sana. Nami niwaahidi tutatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika, na pale patakapokuwa na changamoto yoyote nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hatutasita kutoa mashirikiano katika ngazi zote. Lakini nimepokea changamoto hii ambayo kunahitaji mashirikiano na Wizara ya Ujenzi. Nikuhakikishie kwamba nitatoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi mshirikiane ili kazi hii iweze kufanyika vizuri. Lakini pia najua mnaniambia wananchi, macho yanasema ile barabara niliyoingilia hapa, najua ningewapa kipaza sauti mngesema, sisubiri kuambiwa. Gavana wakati tumo kwenye gari alinong'oneza, unaiona makama barabara hii, tunajenga skuli nzuri, barabara kidogo haijakaa sawa. Niwaahidi tutatafuta utaratibu tuifanyie kazi, hapa patakuwa pazuri sana.